Maiti anapokufa analetwa ndani ya kanisa, mpaka imefika kiwango wanazikwa ndani ya kanisa. Kwa nini mwajiua mapema, mwaua vizazi zenu mapema? Toba iko wapi ndani ya kanisa? Toba iko wapi ndani ya mioyo ya wanadamu ambaye Mungu amewaumba kwa mfano wake? Hiyo toba iwapi? Mimi husema kama ningali hai nipatie nile, usingoje nife. Nikifa ndio unaniletea hapa. Naomba Mungu walaya anisaidie hiyo siku, nipige sanduku teke ifunguke, nikufanyie macho hivi nione kama utakaa, nione kama mchungaji utakula ile nyama steak umeitisha pale. Mpaka saa hii tumeenda kwa matanga. Hivi ndio mauti inaingia ndani ya kanisa, na hakuna vile kanisa litaomba mauti itoke ndani ya kanisa. Maana ya Yesu kujenga kanisa ilikuwa ulimwengu upate uzima kupitia kanisa. Kanisa ni nuru ambayo Mungu aliiweka duniani ili ilete uzima katika dunia, lakini kanisa nayo imebadilika, inafanya kinyume na matakwa yake Mwenyezi Mungu. Badala ya kuleta uzima, ndio imekuwa mkondo wa kwanza kuleta mauti duniani. Wakristo wako kanisani wanaongea kwa ndimi, wako kanisani wanasema wamejaza Roho Mtakatifu, wanauza majeneza. Maombi gani wewe mchungaji utaombea mtu anauza majeneza? Jamani, uko serious? Kwa kanisa unaomba kwa tongues na unauza majeneza. Huyo ndio roho gani huyo? Akija kanisani, mara mingi tumeomba mauti, tumeunga mauti mkono bila kujua nini ambacho tunafanya kama watumishi wa Mungu. Na ndio maana wakati nilianza huu huduma, kuna siku nilipoitisha mkutano wa uvuvio, nilisema leo kuna biashara naenda kubariki na kuna biashara lazima niangushe. Kuna biashara lazima niangushe. Mara ngapi tumebariki malaya? Baba bariki biashara ya huyu dada, Baba bariki biashara ya huyu kaka, inua hizo biashara, leta customers wengi sana, yaani apate wanaume wa watu wengi sana, apate mabibi za watu wengi sana. Hiyo ni mauti ama uzima? Baba bariki biashara za huyu dada, bariki biashara za huyu kaka. Na huyu kaka huyu dada anauza majeneza. Tunaomba ya kwamba ndio customer apatikane, watu wafe sana, huyu kaka huyu dada apate customers. Ndimi zenye tunaongea zilitoka wapi? Zingekuwa za roho zingetuelimisha. Hizi vitu tumefanya viongozi, tumefanya Wakristo kanisani ama hapana? Na tuko kanisani, we declare the power of God, the blood of Jesus against the spirit of death. And yet there are things in our lives that connects us to that spirit of death. Kuna vitu tunafanya kwa maisha yetu ambazo zinakaribisha mauti, zinafanya mauti kuona hawa ni marafiki zangu. Na tuko hapa tunasema tunakemea kifo. Kifo gani? Wewe unauza majeneza, unataka kuja hapa nikuombee maombi gani? Mimi nitakupatia ushauri, majeneza ambayo uko nayo, Mungu akubariki, uende uuze ishe. Hizo pesa ziweke vizuri, changa vizuri, ziweke vizuri, enda badilisha biashara. Usipobadilisha nitarusha hapo hizo biashara zianguke. Alafu mnaenda kanisani mnauza majeneza. Ukitaka kujua kizazi cha saa hii ni kizazi cha ajabu. Ni kizazi kibaya sana ambacho Biblia ilitabiri kitakuwa kibaya hata kuliko Sodoma na Gomora. Ndio hiki. Kabla wewe uje, kabla ya kizazi, tukiangalia vizazi za mababu zetu, jeneza ilikuwa inapatikana popote. Mtu angekufa na kifa anapimwa, akishapimwa ndio jeneza litatengenezwa wapi? Pale. Lakini sasa hivi majeneza imekuwa ni biashara. Usikuja hapa kama unauza biashara za unafanya biashara za majeneza, kwa sababu utakuwa unaleta shida. Utaanza kusema hiyo church iko na majina. Hapana, nitalaani hizo biashara, nitaziangusha. Lazima tufuate mapenzi ya Kristo. Kristo anakufa msalabani ili watu wasife, watu waishi. Lakini wanadamu Wakakosa kuelewa, wenyewe wanaita kifo wakikiambia njoo mauti, njoo. Nataka nikueleze vile umekaribisha mauti wewe mwenyewe. Na ndio maana kuna maombi mengine utatembea kwa wachungaji, utatembea kwa waganga wa kila aina, utakunywa mkojo in the name of morning water, cleansing water, ukunywa kabisa. Utaletewa maji ya mocha yenye imeosha maiti, ukinywa wakisema ni maji matakatifu, wewe unakunywa unameza, ukifikiria ni maji matakatifu na ni kifo. Utakunywa ukunywe, but nothing will happen. Why? Kwa sababu shida inayokupata ni wewe mwenyewe ulioileta. Huyu ni mshirika, ako kanisani, amefungua baa, anauza pombe, ako kanisani, ni mshirika. Wakati unaombea biashara, anataka umuombee maombi gani? Watu wakuja walewe sana, si ndio? Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninabariki biashara za huyu dada, ninabariki biashara za huyu kaka, mahali ambapo alipo, inua biashara, leta customers. Kumaanisha venye anauza pombe, Mungu awapeleke watu wengi sana kule walewe. Na ndio maana mkaingiza ulevi kanisani in the name ya divine, kwa sababu maombi mnaomba ni ya walevi. Unajua hii divai yenye tunakunywa, tunakunywa damu ya Yesu. Pombe mnainywa kwa sababu mnatakasa pombe kanisani, mnabariki pombe kanisani, mnaombea pombe kanisani, mwainua pombe kanisani. Na wakati ambapo tunabariki pombe, mwenye pombe anayeuza pombe hujaza roho mtaka pombe, roho muuza pombe. Tutamsikia mchungaji anaomba, in the name of Jesus, may the Lord send you customers. Amen, amen. I receive some double po, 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 po. Na pombe. Na ndio unaona mashemasi kanisani wamevaa makoti. Hizi makoti za mashemasi na wachungaji mziangalie vizuri. Kuna rumachupa rumekuja, wafikiria ni maji na ni pombe huyu jamaa amebeba. Ibada inaendelea, utafikiria pasta kahubiri ameshikwa na kiu ya kunywa maji. Hiyo sio maji, ni pombe. Washirika, haya maji matamu sana haya. Najua kiu ilikuwa mpaka inatoa. Hii imetakaswa kabisa. Ndio inampatia nguvu ya kufanya nini? Kuhubiri. Hizi makoti za mashemasi na wachungaji msiangalie vizuri. Wakati ambapo ninaomba Mungu unionyesha vitu mingi sana. Na kuna siku wakati nilikuwa nimealikwa mahali kwenda kuhubiri, Mungu akaniambia mahali penye unaenda kuna mzee wa kanisa ako na koti na amevalia hivi. Ukisonga tu karibu, jifanye tu mnaimba, ukisonga karibu na uguze hilo koti kidogo, utaona ya ajabu. Wakati waliendelea kuimba wakicheza zile nyimbo zao za ngoma, wanacheza zile nyimbo zao za ngoma, wanaruka, na mimi nikasonga tu pole pole pembeni, najifanya koti inafanya tu hivi, inafanya tu hivi, nikaguza kidogo. Ibada kuisha, nilimwandama mzee, nikamwambia mzee, nini maji naweza onja kidogo? Ama pia unatumia kaka hii? Ambia hii tunatumia. Unafikiria injili tunahubiri bure? Natumia hii ndio injili, ndio injili ishuke. Ambia basi onja, lakini usiambie mtu. Kunusa hivi ni pombe. Kaambia mzee, hizi vitu hatutumii. Roho ndiye anahubiri, sio pombe. Alafu wakaa hapa, wewe ni mzee kanisa, si ndio? Ni mauti ama ni uzima? Mauti. Ni Mungu ameleta ama ni sisi wenyewe tumeleta? Ni sisi wenyewe tumeleta. Vitu kama hivyo ndani ya nyumba ya Mungu, Mungu kasirika na utandika. Na kitandika na tandika na kifo. Si kwa sababu anataka watu wafe, kwa sababu anataka uovu toke, watu wajifunze wakaishi. Sasa lazima tuwe makini. Ni biashara gani tunabariki katika madhabahu? Sio kila biashara yoyote anayesema biashara mpaka aombe maombi ya baraka. Ni kizazi gani tunakuza? Tunakuza kizazi kibaya, kizazi ambacho kitakuwa kizazi bila Mungu, kizazi ambacho hakina uungu ndani mwake. Na ndio unaona hicho kizazi ambacho tunakuza. Ndio maana Biblia itaendelea kujitimiza. Unaposoma Wagalatia 6:7 kuteremka chini, anayopanda mtu ndiyo anayovuna. So Biblia itaendelea kujitimiza yenyewe. Yale umepanda ndio utakayopata. So Matendo yako yale na vitu tumevifanya ndio zinaingia watoto wetu. Mtoto akienda kwa shule anaulizwa swali, ama wewe kama mzazi, kwa mfano uko nyumbani, wauliza mtoto wako, naona unasoma sana na najua kwa huu muda mwalimu amekufunza mengi sana, so katika hii leseni yote nataka uniambie one of the inventor that you know in the world or in the country and what that person invented. Then your child will say, my father. Your father did what? My father realized my mother, knew my mother, accepted my mother, and invented me. Alafu mama anakuwa proud, baba anakuwa proud. Mtoto wangu mwerevu kabisa. Wakuza jambazi wewe, mwerevu nini? Hii ni jambazi. You say the father is inventor. The father knew the mother, then invented jambazi hiyo. Alafu aleta kwa madhabahu mchungaji aombe. Wewe inafaa apate makofi kwanza ndiye ajue vile ambavyo inafaa fanya nini. Vizazi vinavyokuja ni vya ajabu. Na nilisema haya maneno na ninayarudia, vya ajabu. Wengine hulimi wetu, hulimi zetu ndio zile zinafanya vizazi zetu zaharibika. Kazi yako ni kukaa chini, kwa sababu wewe ni debe tupu, halina kitu, ni kupiga kelele kila wakati.